Wakenya sasa wanatakiwa kuhakikisha wanavalia maski kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe leo pia ameagiza kuwa ni lazima wasafiri wanaotoka nchi za kigeni wawe wamechanjwa, siku ambayo maambukizi ya korona yamefikia asilimia 12.6. Martin Munene ana maelezo zaidi.
Idadi ya maambukizi ya korona yameendelea kuongezeka kila uchao hapa nchini, na katika juhudi za kudhibiti maambukizi, serikali imerejesha baadhi ya kanuni zilizoondolewa pale maambukizi yalipungua. Ya kwanza ikiwa kuvalia maski, Waziri Mutahi Kagwe akisema kuwa katika ofisi na maeneo yasiyo wazi maski ni lazima.
Required to wear a mask when in contact with other people in closed confined spaces such as PSVs, aircrafts, offices, supermarkets, marketplaces, and places of worship.
Kando na hayo, itawalazimu wale wanaofika nchini kuwa na thibitisho ya chanjo na wale ambao hawana chanjo wawe wamepimwa korona ndani ya saa 72 kabla ya kufika hapa nchini.
All unvaccinated travelers arriving at any port of entry into Kenya for whatever reason are required to be in possession of a negative PCR test results conducted not more than 72 hours before departure, regardless of the route of entry. You are
Hata hivyo, idadi katika sehemu za kuabudu na magari ya abiria itabakia kama ilivyo. Kadhalika, serikali za kaunti zimetakiwa kuwa macho na haswa kwa wananchi walio na dalili za homa.
Scale up their surveillance efforts and to be on the lookout for any increase in cases presenting with like flu symptoms and ensure they get tested for COVID-19. The ministry has adequate rapid antigen test kits for distribution to all counties. Counties are also urged to revamp their isolation facilities and secure adequate supplies of PPEs and particularly prepare with oxygen supplies as part of preparedness to manage any surge of cases.
Kwa saa 24 zilizopita, watu 252 wameambukizwa korona, huku idadi ya maambukizi ikiwa asilimia 12.6. Kaunti ya Nairobi ikiwa inaongoza kwa idadi ya maambukizi ikifuatwa na Kilifi, Kiambu, Mombasa, Siaya, Nyeri, Nakuru, Nyamira, Uasin Gishu, Murang'a, Kitui na Taita Taveta. Martin Munene, Runinga ya Citizen.